Tumepita kukagua chanzo cha maji, lakini kuona namna ambavyo huduma hii ya maji safi na salama inavyopatikana.
Ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Tuna rais msikivu, tuna rais makini, lakini tuna rais anayejua shida za Watanzania. Nataka niwaahidi kwamba tunakwenda uchaguzi wa 2025, Rais Samia na serikali anayoiongoza atakuwa ametekeleza ilani yetu hii ya uchaguzi ambayo ndiyo mkataba na Watanzania kwa zaidi ya 100%. Msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Kazi haijafanyika. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wenzangu wa serikali na viongozi wa chama kwa jitihada zao za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo katika ngazi ya chini kabisa. Kwa kweli tunawashukuru sana, endeleeni. Wananchi hawa wana imani, wananchi hawa wana matumaini, hawa hawajui zaidi ya CCM, hawa hawafahamu zaidi ya kuwa CCM ndiyo mkombozi wao, na CCM tutaendelea kusikia kilio chenu, CCM kitaendelea kuthamini mchango wenu, lakini CCM itaendelea kuheshimu heshima ambayo mnatupa kila unapofikia uchaguzi. Kazi ya CCM ni moja tu, kulipa fadhila zenu kwa kuwaletea maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii.
Mradi huu unategemea kunufaisha watu zaidi ya 4096 na utekelezwa chini ya program ya P4R au Program for Results, na umetekelezwa na wataalamu wa ndani, ule mfumo tunasema force account. Gharama za mradi ni shilingi milioni 296,120,286, na kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 50,000 kwenye mlingoti wa mita 12, lakini ujenzi wa nyumba ya mitambo pale ambapo tumetoka kutizama sasa hivi na kukagua, lakini ujenzi wa nyumba ya wasimamizi wa mradi. Zingine zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa chemba 21, magati ya kuchotea maji 7 kijiji cha Mogwa na gati moja kijiji cha Ilole. Tunategemea pia kufanya upanuzi kutoka kijiji cha Mogwa kwenda kijiji cha Ilole, ambapo kule Ilole tutajenga jumla ya magati 5.
Leo hii ndugu katibu mkuu hapa unashuhudia mradi wa maji katika kijiji hichi cha Mogwa, lakini katika jimbo letu la Bukene tuna miradi mingi kama hii, lakini tumejenga pia mradi kama huu katika kijiji cha Ikindwa. Tuna mradi kama huu pia kwenye kijiji cha Kabanga, lakini tuna mradi kama huu kwenye kijiji cha Lakui. Kuna mradi kama huu Itobo, tuna mradi kama huu Mwamala, tuna mradi kama huu Sojo, tuna mradi kama huu Sigiri. Kubwa lao, baada ya maji ya Ziwa Victoria kutoka Mwanza kufika Tabora na kupita pale Nzega, serikali ya Mama Samia ili kazi ianze mwaka huu wa fedha imetupa bilioni 2 ili kazi ianze kufanyika. Na hili kwa dhati ya moyo wangu kama mwakilishi wa wananchi hao walionichagua, ninakuomba salamu hizi uzifikishe kwa mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa kweli jimbo la Bukene analitendea haki, kwa sababu kupata bilioni 2 jimbo moja kwa mradi mmoja wa maji sio jambo dogo.
Kabisa, mimi nao shukrani kubwa kwa upande wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ninamshukuru sana kwa sababu kina mama tulikuwa tuna shida sana ya maji, tulikuwa tuna uhaba sana wa maji, lakini mpaka sasa hivi tuko vizuri, ameshatutua ndoo. Ilifikia mpaka kipindi hata ndoa zetu zililegalega kwa ajili ya uhaba wa maji. Mwanaume tulikuwa tunamwacha usiku, mwanamke anaenda kusubiria maji ya kusubiria, tena ya kuchota kwa mabakuli ambayo maji sio safi na salama.